Natumai hamjambo, hamjambo tena siku ya leo, siku nzuri ambaye tena Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuwasiliana naye kupitia njia hii ya neno lake. Leo very quickly nataka tuangalie a verse in 1 Samuel chapter 2 na tutaanza kusoma mstari wa 12. It says, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakujali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote aliyetoa dhabihu wakati wowote, ndipo huyo mtumishi wa kuhani nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma mkononi mwake. This verse, wakati ninasoma neno hili, ninaona wasiwasi mwingi sana ikiniingia moyoni mwangu. Huyu ni Eli na watoto wake, wavulana hawa wawili, mmoja anaitwa hapa Hofni na mwingine anaitwa Finehasi. Eli akiwa mtumishi wa Mungu aliishi katika hekalu, na miaka yote hiyo tunajua stori ya Eli hata pamoja na Samueli alipoletwa katika hekalu hiyo na vile alitunza Samueli, na watoto hawa wake wakawa na tabia tofauti sana. Hawakujali wanakaa katika hekalu, the compound ya hekalu, kanisa la Mungu. Na kwa sababu siku hizo Old Testament watu wakifanya mambo yao kule nje ambaye hayafai, wengi walikuwa wanaleta dhabihu katika hekalu, wanaleta ng'ombe zinachinjwa pale, wanaleta kondoo zinachinjwa kwa kutafuta msamaha. Na Eli kama kuhani mkuu alikuwa pamoja na wenzake wakiongoza watu katika dhabihu hizi, na watoto wake hawa naye wakawa na tabia ya kutaka nyama hizi, na nyama hizi zilikuwa zinakubalika tu kuliwa na hawa makuhani. Sasa vijana hawa wakaja wakaweka kiburi, nyama kama zimechemshwa, zimetengenezwa vizuri, zinatokota, wanataka kwenda kupewa ile share ya makuhani, na wangeenda pale kwa fujo na kwa lazima wapewe. Na nafikiri wale concerned kule jikoni walikuwa naye wakinyamazia tu, hawaambii Eli what's happening, walikuwa wananyamazia tu, wananyamazia tu. Lakini tabia hii iliendelea hadi hata wakaanza kusumbua wale waumini ambao walikuwa wanaingia pale wa kike kwa ajili ya kuleta dhabihu zao. Wakaanza kufanya tabia ambayo haifai kwa hawa waumini wa kike, na neno hili sasa likasambaa until likamfikia Eli, but it was too late, kwa sababu sasa hata alikuwa anawaonya na bado sasa wamezoea na wamefanya mazoea. So this verse inanifanya ninafikiria sana. Yaani Eli ameokoka, anafanya kazi ya Mungu, lakini makosa ya watoto wake, makosa ya sons inamuandama. Sisi wa siku hizi tuseme nini? Can you imagine? Wewe ni mtumishi mahali, wewe ni mchungaji, ama umeokoka, you are a servant of God in your family, lakini kwa sababu watoto wako hawajashika neno, licha ya kuwaonya, licha ya kuwafundisha, eti it affects huduma yako, it pulls down huduma yako. Basi sikia, One day Waisraeli wakapigana na Wafilisti, na walipoona wakishindwa, ndipo wakakumbuka eti wamesahau sanduku la agano, yani uwepo wa Mungu. So they went very quickly kule Shilo, ambaye sanduku hili lilikuwa limewekwa under uangalizi wa huyu Eli. They went and picked it, wakaja wakaileta katika kampu ya jeshi, mahali the soldiers walikuwa wana kampu. Wakalileta pale because walikuwa wanajua sanduku la agano hili ni uwepo wa Mungu, ni nguvu za Mungu, ni Mungu mwenyewe. So they knew wakilileta katika kampu, basi wataenda wakashinda, wataenda kwa vita na washinde. Hawakujua wamefanya makosa kwa sababu handling that ark of the covenant, kuihandle tu kugusa peke yake, kulikuwa na watu ambaye walikuwa wanafaa, wanakubaliwa, wanaruhusiwa kulishika na kulibeba. So wakalileta katika kampu. Na kwa ujinga ya wale ambao walikuwa hapo wakashangilia, wakashangilia hawa Wanaisraeli, wakashangilia, wakapiga mayowe sana. Hadi mayowe haya yakawafikia wale Wafilisti. Wakaanza kuulizana kwa nini wanashangilia, wanasherehekea nini? Na wakaambiwa wameenda kuleta sanduku la agano. Yaani sasa wameleta uwepo wa Mungu katika kambi. Na Wafilisti kwa sababu walikuwa wamejua neno hili about the Ark of the Covenant, walijua hili liliwasaidia sana kule Misri, na likasaidia hata kuleta those plagues, yale mapigo ambayo Wamisri walipigwa nayo. So wakasema ikiwa those plagues zilikuwa zinaletwa na sanduku la agano kule Misri, na hawa wameleta katika kambi, sasa sisi tutajuta. Hao ni Wafilisti wanasema hivyo. Sisi sasa tutauawa. And therefore wakajipanga sasa na nguvu zaidi, kwa maana wanajua hawa wako na a God. Wafilisti walikuwa wanatupaa kwa hii Ark of the Covenant as a god. So wakajipanga na walipoenda vitani, kwa maana wamehandle the Ark of the Covenant visivyo, they lost the battle. Na and in that process the two sons of Eli died, waliuawa. Na sasa tuseme nini hapa? Ya kwamba watoto in the families, ikiwa mnafundishwa na wazazi, ikiwa mnafundishwa na wakuu makuhani, ikiwa mnafundishwa na wachungaji, watoto wote, ikiwa umri wako uko chini ya anayekufundisha, mchukue kama baba yako ukamtii. Manake usipomtii, you are pulling down huduma yake, unamrudisha katika maovu, unamfanya asiwe aonekane ambaye hafai. You can imagine all the years ambaye Eli amefanya, eti mwishowe anaonekana kama ambaye kazi yake ni bure, simply because watoto hawakumtii. So I'm getting worried. It's worrying for us parents ambaye tuko na watoto. Kama wewe ni mtoto na mzazi wako anafanya huduma wa Mungu, tafadhali ukamtii. Mgeukie Mungu so that neno la Mungu linaweza kukua, kuexpand into families and into communities and into societies. Tusisherekee wakati tunaona tunahubiri na in the family kuna watoto wetu katika jamii ambaye hawajajua neno la Mungu, hawajalifuata, bado wanadharau, bado wanakejeli tu. Tusifurahi. Inatubidi sasa tuende chini kwa magoti kuwaombea watoto kama hao, tuwaombee. Angalia sasa hawa vijana wanauawa kwa makosa ile wamefanya katika hekalu, na wameenda kuhandle uwepo wa Mungu, wanaguza sanduku la agano, wanaliguza kwa hizo dhambi zote, kwa hiyo madharau yote, unaenda mbele ya Mungu na madharau aina hiyo, utapona aje? Na walipouawa, one of them, huyu ambaye ni Finehasi, alikuwa ameoa. Akiuawa kule vitani, tayari the wife alikuwa na mjamzito. Na wife alipopata habari hizo ya kwamba wameuawa, mume wao ameuawa, na tena father in law ambaye ni Eli ameanguka akavunjika shingo na akafa tena, akapatwa na uchungu wa uzazi. Na alipozaa akampa mtoto huyo jina Ichabod. Ichabod means Ni Kiebrania ya kwamba the glory has departed from Israel. So inatakiwa tujiulize maisha ambayo tunaishi na watoto ambayo wanazaliwa sasa hivi, majina ambayo tunawapa. Tunawapa majina tukiwa na uwepo wa Mungu kati yetu, ndani yetu, ama tunawapa majina tukiwa hatuna uwepo wa Mungu. The glory has left. The glory has departed. Every time unapata mtoto katika jamii, every time mtoto anaokoka, mtu yeyote anaokoka, anaokoka wakati kuna uwepo wa Mungu. When the ark of the covenant is still with us, ama kama imeondolewa. So that let us try our level best to make sure we are always within the vicinity of the covenant, ark of the covenant, uwepo wa Mungu, so that vita zozote zikitokea, Mungu atupiganie. The ark of the covenant itupiganie, tuwe na uwepo wa Mungu, tusiwe na wasiwasi. And if you know ya kwamba uwepo wa Mungu umekutoka, it has departed, Mungu hayupo na wewe, Mungu amekuondokea, amekuacha, tafadhali fanya hima, rudi mbio mbio ili uregelee uwepo wa Mungu. Asanteni sana. Kama Yesu wewe ulishinda, nitapita mapitoni mwako. Nimeanza Bwana nitashinda, nitashinda Bwana nitashinda. Kama wewe vile ulishinda, nitapita mapitoni mwako. Nimeanza Bwana nitashinda.